Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibara pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria Da Young African. Hapa nazungumzia wale wababe wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao sasa hivi wanakuambia kwamba kombe la ligi kuu ya Tanzania bara tayari wenyewe wameshaweza kuliweka kabatini, wakiwa na maana ya kwamba kupata alama tatu ambazo zimesalia kwao ni jambo dogo, huku ukiweza kushuhudia wakicheza michezo yote mpaka sasa hivi pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo wanavyojitapa wanaendana na kile ambacho wanachokizungumza kwamba yani ubora wao. Sasa unafahamu kwamba Yanga tayari ameshaweza kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano makubwa barani Afrika, nazungumzia klabu bingwa. Unafahamu kwamba msimu uliopita ama mwanzoni mwa msimu huu uliweza kushuhudia hatua ya awali Yanga aliweza kuondoshwa, na hiyo ni kutokana na quality, yani kutokuwa na quality ya kutosha, lakini sasa hivi wanakuambia kwamba kila kitu kiko sawa na wanazidi kuongeza nguvu kwenye swala la usajili kwa ajili ya kuweza kuwapata nyota zaidi kwenye kikosi chao ambao watafanya kukiimarisha kikosi kiwe kikosi bora kabisa, sio tu kwenda kushiriki bali kwenda kutoa changamoto ama kushindana zaidi ili kuhakikisha wanafikia ile malengo yao ya kuweza kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuweza kufanya hivyo. Sasa unafahamu kwamba tayari mambo ya usajili yameanza kunukia kuna upande wa klabu ya Young African, na miongoni mwa majina ambayo yalikuwa akiweza kuzungumzwa kwa sana ni miongoni mwa jina la Burkina Faso ambaye alikuja Tanzania kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Hapo nazungumzia ASEC Mimosas. Unafahamu kwamba huyu si mwingine bali ni Steven KI Aziz, miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao walikuwa wanaupiga mwingi na wameendelea kuupiga mwingi kweli kweli, ukiweza kushuhudia akiwa na rekodi nzuri kwenye ligi kuu yake, amekuwa akiendelea kuweza kusimamia nafasi yake ya ufungaji akiweza kuongoza. Sasa unaambiwa Steven KI Aziz leo hii ameweza kuwasili ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unaambiwa ameletwa na uongozi wa Yanga. Lengo kubwa la Steven KI Aziz kuweza kuletwa pale Yanga ni kuweza kudondosha saini yake kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza kuweza kupata saini ya mchezaji huyo, na unaambiwa Steven KI Aziz ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia Yanga panapo majaliwa. Dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa utaweza kumuona Steven KI Aziz akiweza kutambulishwa rasmi kabisa ndani ya mabingwa wa kihistoria. Sasa Steven KI Aziz yeye mwenyewe ameweza kufunguka kile ambacho baada ya kuweza kutokea hayo mambo aliyosemekana kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Steven KI Aziz, anasema kwamba nimefurahi kuja Tanzania kwa mara nyingine, na imani Yanga ni timu kubwa, nimeelezwa namna ambavyo inavyofahamika na rekodi zake zilivyo huko nyuma. Kweli ninashangazwa na mashabiki wa klabu ya Yanga namna gani ambavyo wana mapenzi na timu yao. Ninasikia ni kwamba huwa wanasafiri na timu kwenda sehemu yoyote timu ambako inaenda huwa wanaifuata. Nimejiuliza Yanga makao makuu yake ni wapi, kwa sababu kila picha ambayo naonyeshwa wakiwa kwenye mechi zao wanajaza uwanja wao.
Najiuliza ni kwamba Yanga ina makao yake kila sehemu. Unaona, ni kitu ambacho alichojiuliza, na pia akaendelea kusema kwamba anafurahi kuweza kujiunga na Yanga kwani ana imani ni sehemu sahihi kuweza kutimiza ndoto zake za kushiriki mashindano makubwa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika, na ana imani na mipango ya Yanga kwa jinsi ambavyo injinia Hersi ambavyo alivyomuelezea mipango yao kufikia soka la kimataifa. Unaona, pia akathibitisha kwamba ni kweli ametua ndani ya kikosi cha Yanga na ataifanyia Yanga makubwa. Unaona, hicho ndo alichokisema Steven Ki Aziz. Weka maoni yako, unadhani ataweza kufikia rekodi zile ambazo yeye anazitamani kufika akiwa na kikosi cha Yanga?